Likoni. Lakini kwa sasa hivi kama ilivyokuwa hapo jana, watu walitarajia sana kwa hamu na gamu kujua anayoendelea katika kaunti ile ya Kiambu. Mwanahabari wetu, mhariri wa masuala ya kisiasa Francis Gachuri alikita kambi kuanzia mida ya asubuhi sana, lakini alibidi aondoke kwa sababu paliibuka swala zima la mipango ilikuwa haijakaa vizuri, hususan masuala ya kisheria, na wakaona kwamba itakuwa vyema wao kutofanya kosa la kuhujumu sheria. Hivyo basi leo wamejipanga upya, wapo vizuri. Atakuwa anatueleza vizuri Francis Gachuri baada ya muda usiokuwa mrefu. Na kama wewe ni mwendeshaji magari Mombasa, County 001, angalau leo endesha, kaegeshe unapotaka kuegesha, manake le agizo la mahakama limeweza kusimamisha ile hatua ya kuongeza ada ya kuegesha magari katika kaunti ile Mombasa. Francis Mtalaki atakuwa anatujuza akiwa amekaa katika sehemu ambayo ndiyo sura ya kaunti ya Mombasa, wenyewe wanapita mapembeni. Lakini kwanza kabisa tuanze na hapa Kiambu. Francis Gachuri, ni kwamba hadi kufikia sasa tunasubiri kama tulivyosubiri jana, lakini leo kuna uhakika ama leo inaweza kuwa kama jana?
Green Mamba za asubuhi safi sana hapa kaunti ya Kiambu, na kijibaridi kwanza, lakini jua limeanza kuchomoza. Wengi wanasema ni kama kuna mwanga wa matumaini baada ya kusubiri mchana kutwa jana kuanzia saa 2 hadi saa 8, na hafla ambayo walikuwa wanasubiri haikufanyika kwa sababu kama ulivyodokeza hapo kulikuwa na mtafaruku wa kisheria, hususan kulingana na tafsiri ya sheria ya kutoa ofisi ya ugavana, sheria ya mwaka 2019 ambayo ilipitishwa na bunge la Seneti na kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana. Na hivyo basi leo baada ya pilka pilka za mchana jana na vile vile mashauriano kati ya Jaji John Onyiego wa Mahakama Kuu na vile vile katibu wa kaunti ya Kiambu Martin Njogu Mboga na vile vile spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndisho na maafisa wengine wa serikali hii ya kaunti ya Kiambu, baada ya kushauriana na Jaji Onyiego jana, ni kana kwamba waliafikiana kuhusu fulani ambayo sharti yafanywe ili waweze kuafiki mpangilio na matakwa ya sheria ya kutoa hatamu ya ugavana ama ofisi ya mwaka 2019. Na leo ukiangalia tofauti na hapo jana ni kwamba kuna maandalizi tofauti kiasi. Hata mahali ambapo hafla ilikuwa inafaa kufanyika jana ni tofauti sana na mahali ambapo tupo sasa. Na jana jioni katika jarida rasmi la serikali, Martin Mbugua, katibu katika kaunti ya Kiambu, aliweza kunakili matukio ya leo na kusema kwamba shughuli hii itafanyika hapa kuanzia saa 4 kamili na vile vile kuweza kuwadokeza ama kudokeza umma kuhusu hafla ya leo. Na tayari nimeona maafisa kadhaa wamefika, baadhi ya wabunge wamefika, nimemwona spika amefika, lakini kufikia sasa bado hatujamuona jaji. Lakini wanasema kwamba wale ambao tumezungumza nao kutoka kaunti hii ya Kiambu, viongozi wanasema kwamba wanatarajia Jaji Onyiego yule yule ambaye alikuwa amepewa jukumu la kuja kumwapisha James Nyoro kama gavana watatu wa kaunti ya Kiambu ndiye huyo huyo ambaye pia amepewa kibarua hicho leo, na tunalosubiri kwanza ni kuona kama kwanza atafika, na pili iwapo yale ambayo alikuwa amesema jana kuhusiana na sheria hii yameweza kutekelezwa kikamilifu. Na ninaye hapa mmoja wa wawakilishi kaunti wa Kiambu. Labda jana tuliona ni kana kwamba mlitatizika kiasi, na nikaona kwamba mkiondoka hata mlikuwa na hali ya wasiwasi, hali ya kutofurahi. Labda hali ni vipi leo ikilinganishwa na jana?
Asante Gachuri. Yangu ni kushukuru kwa sababu jana tulikuwa na nyinyi na mipango kiasi haikuingiana vile ilikuwa imepangwa kwa sababu ya harakati yenye ilikuwa. Jana kulikuwa na technicalities kidogo kwa sababu ya kisheria, kuna communication yenye haikuwa imefikika, lakini pia communication haikuwa inaingiana vizuri. Flow of communication kutoka kwa majaji mwenye alikuwa anakuja na kwetu sisi haikuwa inatiririka iwezavyo, lakini tuliweza jana kuketi usiku na kuangalia vipengele za sheria vile inasema, na nataka kuhakikishia leo kila kitu iko shwari. Wageni wameanza kufika, tuko na manaibu gavana wenye wamefika.
Hema ambayo iko hapa kwa hii upande, tafadhali ndio tusikizane. Hii ni hema ya MCAs
Gavana elect Mheshimiwa Nyoro ako hapa.
Na mwenye tunangojea sasa ni judge, kwa sababu tuko katika within the law, kwa sheria yenye inasema hii shughuli itabidi ifanyike kati ya saa 4 na saa 8.
wetu wa Kiambu County. Hivyo kwa heshima kubwa sana tunataka waheshimiwa, tafadhali, nataka kusema hii ni hema ya waheshimiwa MCAs, na kwa sababu wanaingia wakiwa wengi, tunaomba sana tureserve hizo viti
Kwa hivyo tuko within the law. Pia niseme pia hii shughuli pia huanga inafanyika mambo tatu ikifanyika. Kwanza, kifo ya gavana ikitokea. Pili, gavana akiresign ama akajiuzuru, na tatu, tukiwa na impeachment kama vile tumekuwa nayo hapa.
tafadhali, na ni kwa heshima. Hii ni hema ya MCAs. Kwa hivyo kama umeketi hapo na wewe sio MCA, tafadhali urudi nyuma kidogo, kwa sababu tukianza shughuli alafu MCA atoke itakuwa mbaya.
Tukiangalia ile ilikuwa Bomet. Bomet, gavana aliweza kufariki, lakini baadaye kukakuwa na shughuli kama hii.
The other thing,
Kwa hivyo hatukuwa ati na siku 10, the window of 10 days haikuwa, kwa sababu haitakikani kisheria kukuwa nazo. Kwa hivyo tuko katika sheria na itaendelea, naweza kukuhakikishia itaendelea sahi.
na pia
Na mlishauriana na Jaji Onyiego ambaye alikuwa anafaa kufika jana, na labda mmeambiwa ni jaji yupi ambaye anakuja kuendesha shughuli ya leo?
kwa hivyo MCAs wetu watakuwa wengi, ndio tureserve hiyo tent. Lakini pia we understand tuko na former MCAs na waheshimiwa pia wamekaa tu hapo hapo, lakini waheshimiwa wale sitting MCAs watakuwa na nafasi.
Tunatarajia Jaji Onyiego afike hapa kwa sababu yeye ndiye alikuwa gazetted afike hapa, na ile ilikuwa tunaita kwa lugha ya Kimombo technicalities, legal technicalities, yenye kipengele dogo tu ndio hatukuwa tumeangalia, lakini legal team yetu imeweza kuketi usiku mzima, imeangalia hizo vipengele.
Directors wetu wamekaa pale pamoja na managers na chairman wetu wa municipalities na ward administrators, tenti zao zimepangwa.
Tumeweza pia kupata gazette notice yenye imetokea.
Asante sana waheshimiwa.
Kwa hivyo kisheria hii shughuli ni halali na itakuwa ikimalizika haraka iwezekanavyo.
Tuko na wageni wengi sana ambao watakuwa wakifika siku ya leo. Itakumbukwa kwamba siku ya leo ni siku ya kihistoria
Jana kulikuwa na tetesi kwamba mnaharakisha sana kuapishwa kwa James Nyoro kama gavana.
katika nchi yetu na pia katika kaunti yetu ya Kiambu,
Watu wakauliza mbona mna haraka sana, na labda haraka hii ndio inayowafanya labda mkiuke sheria.
ambapo tutakuwa tukishuhudia kuapishwa kwa gavana watatu wa kaunti
Je, haraka ni ya nini?
Unajua Gachwiri, hakuna haraka.
yetu ya Kiambu.
Sheria ni very straight, na sheria inasema if a vacancy falls in any office it should be filled, lazima ijazwe haraka iwezekanavyo.
Na kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha wote viongozi ambao wametoka nyanja mbalimbali,
Kwa hivyo bado tulikuwa tunafanya kulingana na sheria.
wananchi watukufu wa Kiambu County
Ile tu ilitokea ni hiyo sheria kidogo yenye tuliangalia, lakini haikuwa imefikiana.
pamoja na wageni wengine ambao watakuwa wametoka kaunti zinginezo.
Kwa hivyo hakukuwa ati na haraka kwa sababu hakuna court order yenye imekuja, hakuna kizuizi chochote.
Kwa hivyo wanakaribishwa wote katika sherehe ya siku ya leo.
Kwa hivyo ile tunataka kufanya ni tumalize hii shughuli ndio gavana aweze kupata mamlaka yenye inamstahili, apate deputy governor na kaunti ya Kiambu iendelee, kwa sababu tumekuwa katika hii hali kwa muda mrefu sana.
Katika main dais tutakuwa na wahusika wakuu katika sherehe ya siku ya leo, ambapo tutakuwa na gavana mwenyewe
So ile tunahitaji ni kupatia watu wa Kiambu services zenye inatakikana.
pamoja na serikali yake ya Kiambu County, tutakuwa na county commissioner
Wanasema Waswahili lisilobidi hubidi.
na kamati kuu ya usalama ya Kiambu County.
Jana mlisubiri sana, na pia leo kuna uwezekano pia labda mnaweza kusubiri tena na hafla isifanyike.
Nilikuwa nimesema hapo mbeleni tumekuwa na legal team.
Mawaziri wetu wa county watakuwa wamekaa katika jukwaa.
Jana ni sheria yenye ilitatiza kidogo, lakini hiyo sheria zote na pia uliweza kuona gazettement yenye imefanyika.
Sub county administrators wetu ambao ndio wameshikilia serikali kule chini wamekaa sana katika ile jukwaa,
Kwa hivyo leo sina hakika na sina budi hii shughuli itaendelea na kwa muda mfupi sana. Kwa muda wa saa moja hii shughuli itakuwa ikianza, na bado tuko katika zile masaa zenye katiba imesema.
na pia chief of staff na maafisa wakuu wa ofisi ya gavana watakuwa wamekaa pale.
Rashid mwenzangu Rashid ananiambia nikuulize swali moja. Jana tulimwona Gavana Ferdinand Waititu akifika mahakamani na kusema kwamba anataka shughuli hii ya kuapishwa kwa Gavana Nyoro isitishwe, na pili anasema nyinyi kama MCAs na vile vile bunge la Seneti mlimdhulumu, hamkumpatia nafasi ya kujieleza.
Tumereserve viti, tusikizane sana bwana Kega. Tuko na wageni wengi sana ambao already wako kwa ofisi ya gavana. Tuko na wajumbe, tuko na deputy governors,
Labda nyinyi mnaiangaliaje kesi ambayo amewasilisha mahakamani na shughuli ya leo?
kuna security team ya county commissioner.
Unajua Francis, shughuli kama hii, ile process yenye tulitumia, na kwa sababu mimi nilikuwa kwa hiyo bunge, alipatiwa hiyo nafasi ya kujitetea, lakini hakukuja kujitetea Gachwiri.
Kwa hivyo hizi viti vikuwe reserved kama ambavyo vimepangwa. Kwa hivyo
Lakini pia hiyo kama angekuwa amasikia kabisa hakupatiwa nafasi, hiyo ingekuwa shughuli ya kotini kabla hata aende seneti.
pia ni vizuri kutaja kwamba the leadership of the county assembly watakuwa pia wao wakipanda katika jukwaa, kwa sababu watakuwa wakikaa katika main dais.
Kwa hivyo alienda seneti, hiyo process wakati iliisha. Kwa hivyo hakuna court order yenye tumepata, kwa sababu sisi hatufanyi kazi kulingana na vile anasema na mdomo yake.
Tutakuwa na ratiba ambayo haitakuwa ndefu sana.
Kama tungekuwa na court order na communication ya makaratasi kutoka kotini, hiyo sasa tungeishughulikia.
Kwa hivyo tunaulizwa
Lakini neno ya mdomo, kwa sababu hii ni ofisi na sisi ni wanasheria, kwa hivyo tunafanya kazi kulingana na makaratasi yenye imeandikwa kutoka kotini, si ile mdomo ama ile communication ya verbal.
tuwe watulivu, kwa sababu muda si muda tutakuwa tunaanza shughuli mzima ya siku ya leo.
Hiyo hatuwezi fanya kazi nayo kwa sababu haina evidence yoyote Gachwiri.
Lipo pia swala moja nzito sana.
Kwa hivyo
Wakati wa kura ya kumuondoa, kura ya kutokuwa na imani na gavana, ile impeachment motion, swala kuu ni kwamba labda hamkuwa mmefika idadi ya wawakilishi kaunti ambao wanahitajika.
viongozi wote ambao wamefika, wananchi watukufu wa Kiambu County, mabibi na mabwana,
Yadaiwa mlikuwa 57.
kwa hizo tuendelee kuingia
Je, mlitosha?
Unajua Gachwiri, na nilisema jana, ukiwa kwa kanisa mtu mwingine hawezi kukuambia nje hakuna watu kwa kanisa na wewe ndiye uko kwa kanisa.
kuchukua viti vyetu kama jinsi ambavyo yamepangwa.
Wenye walileta hiyo malalamishi ni wenye hawakuwa kwa hiyo mbunge. Mimi ni mojawapo enye nilikuwa kwa hiyo bunge. Tulikuwa watu 63, 63, na threshold ya kumngoa gavana ni 2/3. Katika kaunti ya Kiambu tuko 92. Kwa hivyo 2/3 inatakikana kuwa members ama washiriki 62. Francis tulikuwa 63, kwa hivyo threshold ilifika. Na hasa kuongeza hivyo, wenye walisema hatukuwa tumefika hawakuweza kuenda kotini ili wa object hiyo. Ni vile vile nimesema hiyo ni maongezi ya mdomo yenye haina uhakika, yenye haina evidence. Kwa hivyo wacha tufanye kazi kulingana na sheria, wacha tufanye kazi kulingana na makaratasi yenye imetoka kotini, na hiyo si ukweli hasa, na tumefuata sheria mpaka penye tumefika hivi sasa.
Na mnapotarajia sasa kuapishwa kwa James Nyoro kama gavana wa tatu, ni mambo gani ambayo mngetaka ayapatie kipaumbele, yani priorities? Ni mambo gani ambayo mnasema lazima ayashughulikie?
Gavana Nyoro saa hii ndio si wakati wa kwanza anaanza. Kumbuka amekuwa katika uongozi kama acting governor for 6 months, almost 6 months sasa, na mikakati mingi amejaribu kufanya, kwa sababu kuwa acting governor, deputy governor ni alternative governor. Kwa hivyo ni mikakati mingi yenye amefanya, lakini kuna mambo ingine hakuwa na ile nguvu yenye kama governor angekuwa anafanya. Ya kwanza, tuko na kitu tunaita Public Service Board, na hiyo ndio inaangalia mambo ya ufanyikazi katika county. Kitu ya kwanza kufanya ni constitute hiyo board yenye sasa muda wake imeisha, ndio sasa iendelee. Mambo ya pili ni mambo, na amekuwa akiongea sana, na niseme Gavana Nyoro si mwanasiasa, lakini ni technocrat, anafanya kazi. Mambo ya kahawa, mikakati ya kahawa amekuwa akiongea, kwa sababu kaunti ya Kiambu ni kaunti ya wakulima. Mambo ya maziwa, mambo ya majani na kuweka systems, mikakati ya ufanyaji kazi yenye haijakuwa ikiangaliwa. Kwa hivyo wage bill pia hiyo ni kitu ingine ingepata aongea, kwa sababu wafanyikazi they are bloated. Kuko na wengi sana na wengi sana ni ghost workers, na tungetaka pia wenye walikuwa wamefanya kazi pia wapewe barua za renewal za ufanyikazi wao, na hiyo itaingia tu tukikuwa na Public Service Board. Kwa hivyo mikakati tayari ameweka wakati amekuwa katika kwa ofisi. Hivi sasa ni kumpatia nguvu ndio aendelee na kazi yake yenye inamstahili.
Jana tuliona mliwafungia wale wawakilishi wadi ambao wanamuunga mkono Gavana Ferdinand Waititu. Je, mmewaruhusu leo wahudhurie hafla ya leo?
Francis, nataka kusema hakuna mbunge yeyote wa kaunti ya Kiambu mwenye alifungiwa, kwa sababu hata hatuna nguvu ya kufungia mtu yeyote. Sisi zote ni kitu moja, na kama pia ulikuwa mlengo mwingine wa Waititu ama mlengo mwingine wa Gavana Nyoro, hii ni siasa na siasa si kanisa. Ukiangalia hata national government kuna milengo tofauti. Kwa hivyo si hoja na si haki kuambia wengine. Ukiangalia hapa naona wengine Francis walikuwa wa mlengo ule mwingine, wengi sana wako hapa. Kwa hivyo siasa si uadui, lakini siasa ni kuhakikisha umefanya kazi kulingana na ideologies zako, na tofauti ya ideologies si tofauti na ufanyikazi. Kwa hivyo hii ni hali ya ufanyikazi katika docket zetu za kisiasa.
Asante sana. Rashid huwa anasema siku zote kwamba siasa ndo mchezo ambao ukikanyagwa hauambiwi pole, unasonga, sio?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Asante Rashid.
Na basi ninasonga.
Haya basi, haya, huyo akisonga mwakilishi mmoja wa wadi kaunti ya Kiambu. Hali ndio hivyo Rashidi, ni kusubiri subiri tu sasa tuone hali itakuwa vipi, na kama nilivyokuwa nimemdokezea mwenzetu Zinzi hapo kwa lugha ya Kiingereza, nikizungumza na watu hapa, kuna watu bado wanatashwishi kiasi wakikumbuka hali ambapo kulikuwa jana ama yaliyotokea jana. Wapo bado watu ambao wanatashwishi kidogo iwapo shughuli hii itafanyika ama haitafanyika, na wanasema wataamini itafanyika punde tu watakapomwona Jaji John Onyiego wa Mahakama Kuu au jaji mwingine yoyote kutoka Mahakama Kuu atakayekuwa amepewa kibarua cha kuendesha shughuli ya leo. Rashidi.
Na pengine kwa kifupi tu Francis Gachuri, ni kwamba umeuliza swali moja la kimsingi kuhusiana na uwezekano waliokuwa wanaegemea upande walikuwa gavana Ferdinand Waititu kuzuiliwa jana kufika sehemu hiyo, na leo ukapewa maelezo kwamba kuna baadhi wamefika, lakini kile kinachojitokeza ni kwamba kuna uhasama kati ya aliyekuwepo na yule ambaye ataka kuweza kuingia na wafuasi wake. Hii itachangia vipi wakati wa kutoa nafasi na kutoa ofisi rasmi? Je, itapatikana nafasi hiyo? Kwa sababu kumbuka, baada ya kuapishwa Lazima italazimu kwamba Ferdinand Waititu baadaye aweze kukabidhi ofisi na stakabadhi na kila kitu. Ikiwa hali ni hii ya vuta ni kuvute, yule yuko kule, je, hilo litafanyika kweli?
Unajua, wanasema uhasama wa kisiasa huwa uko hapo wakati mwingi, lakini wale ambao ni wanasiasa wana njia zao za kuafikiana, kurejea pamoja na kuwasiliana, na labda baada ya pilka pilka hizi zote huenda tukaona kama kutakuwa na nafasi ya Waititu na Nyoro labda kukubaliana, na vile vile pia kumbuka kuna swala nzima la kutoa ofisi ya ugavana, na vile vile kuna labda mipangilio mingine, stakabadhi muhimu ambazo lazima sasa zipokezwe kutoka utawala wa Waititu kama ataondolewa, na kama shughuli hii itaendelea kama ilivyo, na kama mahakama haitabatilisha uamuzi huo. Na vile vile kumbuka pia kuna baraza la mawaziri. Baraza hilo liliteuliwa na Gavana Ferdinand Waititu. Baadhi ya mawaziri ambao wako katika serikali ya kaunti ya Kiambu ambao nilizungumza nao hapo jana, baadhi walikuwa na wasiwasi kwamba huenda wakapokonywa nafasi zao, lakini walikuwa wanasema kwamba wao ni watumishi wa umma na hivyo basi wakipewa nafasi ya kuendelea wataendelea kufanya kazi, na ikiwa basi watapokonywa nyadhifa hizo na zipewe watu wengine, basi hawatakuwa na la hiari kwa sababu wanahudumu kulingana na matakwa ya gavana. Ile wanasema kwa kimombo at the governor's pleasure, yani anaweza kuwaajiri na kuwafuta wale ambao angetaka kulingana na hiari yake mwenyewe. Na hivyo basi ni kusubiri subiri tu, lakini pia lipo swala nzima la kuendesha shughuli za serikali. Kumbuka ile wanasema stability, kwa sababu wale ambao ni mawaziri na wamekuwa ofisini, kuna mambo fulani, kuna miradi fulani ambao wamekuwa wakishikilia, na labda ikiwa labda kutakuwa na ufagio mmoja ambao utawafagia wote, labda kutakuwa na maswali hapa na pale, lakini sasa hayo yatalingana na tajriba ya uongozi ya gavana, na iwapo angependa baadhi waendelee, labda kama kuna mabadiliko ambayo angetaka kufanya. Lakini yote tisa, la muhimu zaidi ama la kumi ni kusubiri tuone kama ataapishwa ama itakuwa ni hali ya ngoja ngoja kama ilivyokuwa jana, na iwapo mahakama ita mruhusu kuendelea na shughuli hii ama baadaye uamuzi wa kumwapisha utakuwa ukibatilishwa. Rashidi.
Shukran sana Francis Gachuri. Nafikiri liko wazi kwamba James Nyoro aliyekuwa naibu wa gavana, aliyekuwa kaimu gavana, alionekana akitembea katika mikutano tofauti tofauti ya kisiasa wakati wa uchaguzi mdogo wa Kibera. Kumbuka upande ule ndio ambao unashabikia sana gumzo la BBI, na mojawapo ya pendekezo lao ni kwamba panapokuwa na gavana wa kiume lazima kuwa naibu wa gavana wa jinsia ya kike. Labda huu ni mtihani pia kwao, labda akishamalizwa kuapishwa, je, yeye atakuwa anatoa mwelekeo kwamba atangaze naibu wa gavana wa kike au itakuwaje? Kumbuka Bomet palikuwa na kauli kama hizo, lakini baadaye palipoteuliwa naibu wa gavana haikupatikana jinsia ya kike.